Maalum vya Moanesho 46 ya kimataifa ya biashara maarufu kwa jina la Sabasaba yanayofanyika hapa katika viwanja vya Mwalimu Nyerere Kilwa Road jijini Dar es Salaam. Tunasema hivi, Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. Kuna nini? Yapo mengi kupitia maonesho haya yanayoletwa kwako na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, TanTrade. Mimi ni Godfrey Kusolwa Ndalini Media. Tunasema popote tunakufikia. Hili ni jengo la Wizara ya Fedha na Mipango.
Moja wapo.
Hapa kuna vitengo vingi sana kama ambavyo unaweza ukaona ndani ya jengo hili la Wizara ya Fedha, na miongoni mwa kitengo muhimu kwa sasa ukizungumzia masuala ya maendeleo, uchumi na viwanda ni swala zima la wazee, na hapa na tajikita zaidi katika kitengo cha pensheni kwa wastaafu ambacho pia kinashiriki ndani ya jengo hili la Wizara ya Fedha na Mipango. Mwenyeji wetu ni Haruna Sempombe, yeye ni mhasibu kitengo cha pension, idara ya mhasibu mkuu wa serikali, na bila shaka atakuwa akitupitisha sasa nini matarajio yao na nini wajibu wao basi katika maeneo hayo.
Tunachoweza kuambia wastaafu kwamba tulifanya zoezi la uhakiki mwaka 20 na 21, lakini kuna baadhi ya wastaafu hawajajitokeza. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano waje kwenye banda letu ili tuweze kuwahakiki, sababu bado kuna idadi ya wastaafu ambao hawakujitokeza kwenye zoezi la awali. Kwa hiyo tunatarajia watajitokeza kwa wingi waje tuhakiki kwa wale ambao hawajahakikiwa. Na katika uhakiki huo kuna nyaraka ambazo wanatakiwa wawe wanazo, waje nazo ili tuweze kuwatambua kwamba wao ni wastaafu wanaolipwa pensheni na Wizara ya Fedha au Hazina. Tunatarajia watakapokuja waje na barua ya tuzo, waje na barua ya ajira ya kwanza, waje na kitambulisho chochote cha taifa kinachotambulika. Inawezekana ikawa ni kitambulisho cha NIDA, inaweza ikawa kitambulisho cha mpiga kura, inaweza ikawa ni leseni ya kuendeshea gari, au inaweza ikawa ni leseni ya ni passport ya kusafiria. Hizo zote vinatambulika kama vitambulisho vya kitaifa ambavyo mtu anaweza akatumia kuhakikiwa. Vile vile tunapenda angekuja na ATM kadi yake kwa ajili ya kufanya zoezi hilo la uhakiki. Baada ya hapo atakuja, kuna dawati letu maalum kwa ajili ya kufanyia uhakiki. Tutachukua taarifa zake kwa kupitia mifumo yetu ambao tunao mfumo kwa ajili ya kufanyia uhakiki, mfumo ambao uko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, unaitwa Tanzania Treasury Pensioners Payment System au TPPS, ndio mfumo ambao tunatumia katika zoezi la kuhakiki wastaafu. Kwa hiyo ni vyema wakajitokeza kwa wale ambao hawakuweza kuhakikiwa kwenye uhakiki wa awali.
Tumesikia habari nyingi kuhusu changamoto zinazowakabili wastaafu, zipo nyingi sana zinaelezwa.
Yes. Sawa.
Watanufaika nini wakifika hapa na changamoto gani hasa?
Wakifika hapa, changamoto kubwa ambao wastaafu wetu huwa wanakutana nayo wengi, kwanza kuna swala la utapeli. Huwa wastaafu wetu wengi wanapigiwa simu na matapeli wakielezwa kuwa labda hesabu walizofanyiwa mara kwanza kuhusu mirathi labda zimekosewa au pensheni ambayo analipwa imekosewa. Kwa hiyo wanataka kuwafanyia marekebisho ya hizo hesabu zao, labda ya kiinua mgongo au ya pensheni yake ya mwezi, kwa kuwafanyia marekebisho. Lakini hawa ni matapeli ambao mwisho wa siku katika maongezi yao wataambia kwamba watumie pesa ili waweze kuwafanyia hayo marekebisho. Kwa kawaida huduma yoyote ya serikali huwa hailipiwi, na huduma zetu za taasisi nyingi za serikali hazilipiwi, ni bure, huwezi kuambia utoe pesa. Hiyo ndio changamoto ambayo wastaafu wengi wanakutana nayo. Kwa hiyo ni vyema wa kupitia mahojiano haya waweze kuambiana na kila atakayepata taarifa hii aweze kumjulisha mwenzake kwamba huduma yoyote ambayo utaipata ya serikali hailipiwi, ni huduma za bure.
Na kwa kuwa mnahakiki, kuna tija gani ya kuhesabiwa? Na mwaka huu pia zoezi la sensa linafanyika hapa nchini kwa wazee hawa au wastaafu hawa, kuna tija yoyote?
Yes, of course kuna tija ipo, sababu tunapokuwa tumefanya lengo la kufanya sensa ni ili serikali iweze kujua watu au wananchi wake waliokuwepo kulingana na umri, kwamba wanapokuwa wanataka kujua umri wa watu wake na idadi waliokuwa nao waweze kufanya bajeti vizuri, kwamba je, tuna wazee Wa umri gani, wa kiasi, wako wangapi, tuna watoto wa kiasi gani, wamama, ili hata zile huduma ambazo watakazozitoa kama ni afya, kama ni elimu, waweze kuzielekeza sehemu husika kwa usahihi.
Na ukiacha masuala ya sensa na kuwajua idadi ya wazee, tunaelezwa kwamba Tanzania ni sehemu ya biashara na uwekezaji. Nafasi yao unaionaje ya ushiriki katika masuala haya
Kwa wazee au
kwa wazee hasa?
ni vyema wazee wakaweza kushirikishwa. Unajua kila jambo ambalo wazee tumetoka nao mbali sana, na kuna vitu vingi wanavifahamu kuhusu hii nchi, na hata usalama unaoona wa nchi mpaka umefika leo waliweza walioweka ni hao wazee, sababu waliilinda hii nchi na mpaka imefikia hivi sasa. Kwa maana hiyo hata kwenye kuwekeza kwenye uwekezaji vile vile wana sehemu yao, ni muhimu waweze kuwepo. Hakuna kitu chochote ambacho unaweza ukawatoa wazee kikaenda. Kila kitu kinahitaji uwepo wa wazee.
Labda matumaini pekee ni wasaa wazee wanapoondoka, wanaacha nyuma familia zao. Wakati mwingine mojawapo ya changamoto kubwa ni katika swala la mirathi.
Na
Na nyinyi kama kitengo hiki kuna msaada wowote ambao mnaofanya, na hasa wakinufaika zaidi wanapo watapokuja hapa katika maonyesho haya, kuna nini?
ni kweli kitengo chetu kinahusika na masuala ya mirathi, na mara nyingi kwenye mirathi kumekuwa kidogo kuna changamoto. Mara nyingi unakuta familia nyingi haziachi udhia kwamba hiki kifanyike hivi, kifanyike hivi. Na mara nyingi sisi masuala ya mirathi, kama in case mtu amefia akiwa kazini, basi automatic hili swala linakuwa linaanzia kwa mwajiri wake. Mwajiri wake, familia kama familia itakaa vikao, watapeleka madai yao kwa mwajiri, na kwa mwajiri akifika, basi mwajiri atatengeneza utaratibu hizo dokumenti zake baada ya kupeleka ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali, dokumenti zake zitakuwa baada ya kukamilika zitaletwa kwetu hazina. Baada hapo hazina tutakuwa tumezipitia kuangalia nyaraka muhimu ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuweza kuwalipa au wanufaika. Na ikifika kwetu basi au wanufaika watalipa kulingana na makubaliano yaliyofanyika kwenye ukoo na yaliyopitishwa na mahakama. Tutalipa hiyo mirathi.
Mnabaini changamoto gani hasa haya mashauri yanapofika kwenu?
Mara nyingi kunakuwa kidogo kuna misuguano ndani ya familia.
Wa kifamilia.
Kunakuwa kuna misuguano sababu unakuta kuna baadhi ya watoto au wajane wanakuwa kwenye mgao hawajawekwa. Sababu kuwa huwa kuna form namba 6, hii huwa ndo inazungumzia kwamba nani apate hayo mafao ya marehemu kwa asilimia ngapi. Kwa unakuta baadhi ya watoto wameachwa, lakini unakuta mara nyingi ni migogoro ambayo ipo ndani ya familia. Kwa hiyo hata ikija kwetu siku ikishatokea kwamba kuna upande unalalamika, hatuwezi kuendelea na zoezi la kulipa mirathi. Lazima hayo madai tutarudisha kwanza ili wanafamilia wakakae tena, yapitishwe na mahakama, alafu ndio yaje kwetu ili tuweze kulipa.
Ndio.
Yes, ila kuna kitu kingine kidogo ningependa nacho tuzungumzie. Maana tuna kesi kwa mfano imetokea mtu ni mstaafu, tunamlipa pension, na ikatokea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yule mstaafu akaja akafariki.
Yeah.
Kwa kawaida kwa mtumishi ambaye ni wa serikali ambaye analipwa na pension ya hazina, ikitokea kama hivyo huwa kuna utaratibu kwamba wale wajane au mgane aliyeachwa na mwenzake huwa anastahili kuna malipo ya malezi yaweze kulipwa. Sasa unakuta familia nyingi hazifahamu, na huu utaratibu nadhani upo kwa watumishi tu wanaolipwa pension na hazina, lakini nadhani kwenye mifuko huko ya jamii, ya hifadhi za jamii, huu utaratibu haupo. Kwetu sisi ikitokea kama ni mstaafu amefariki, basi yule mwenzake ambaye anabaki anastahili kupata malipo ya malezi kwa muda wa miaka 3 ambao sawa sana miezi 36 ambao inajulikana kama survivor pension. Au atastahili kupata mtu ambaye anatunza mtoto, anamlea mtoto wa marehemu yule aliyeachwa na mstaafu ambaye umri wake hauzidi miaka 21. Huyu anastahili kupata hiyo pesa. Sasa kidogo kunakuwa jamii haina huo uelewa.
Labda jamii haijapelekewa elimu hiyo tosha.
Ni kweli jamii haijapata elimu hiyo, na kwa kupitia programu hii tunaomba jamii iweze kupata hiyo elimu kwamba in case kama mtu ni mstaafu na analipwa pension na hazina, basi kitokea amefariki, basi wapeleke taarifa kwenye ofisi za hazina ndogo zilizokuwepo karibu yao kutoa taarifa ya kifo ili huyu mtu aweze kusimamishwa kwenye daftari la pension Na baada ya hapo taratibu za kuweza kumlipa huyo aliyebaki kama ni mjane au mgane aweze kulipwa hizo pesa za malezi kwa muda wa miezi 36 ambayo sawa sana miaka 3.
Ni nyinyi mnasaidia au hazina kwenye ile familia ya mgane au mjane? Mnaosaidia ni nyinyi kwamba kuhakikisha zinalipwa hizo,
Sisi ndio ambao tunalipa kama Wizara ya Fedha ambayo ndio hiyo hiyo hazina.
na nyinyi ndio mnalipa. Sawa basi, kwa la kumalizia tu kwa kifupi sasa, wananchi wanaokuja kwenye maonyesho haya unawaambia nini wananchi kwa ujumla kuja kujifunza kuhusiana na masuala haya?
Sisi tunapenda wananchi waweze kutembelea banda letu. Tuko ndani ya jengo ambalo la Wizara ya Fedha na Mipango, kitengo cha pensheni na mirathi, waweze kuja ili waweze kupata huduma zetu.
Asante.
Nakushukuru sana.
Shukran sana. Hivyo ndivyo ambavyo tunakamilisha mazungumzo haya ya akili hivi kutoka kwa Haruna Sempombe. Yeye ni mhasibu wa kitengo cha pension, idara ya mhasibu mkuu wa serikali. Bila shaka mambo mengi yameweza kuibuka hapo. Sisi bado tuko ndani ya viunga hivi vya Sabasaba kujua matarajio na mambo mengi yanayohusiana na masuala yanayoendelea ndani ya viwanja hivi. Usiondoke.